Hadi mwisho. Wageni wangu siku ya leo ni Rashid Saleh, yeye ni naibu katibu mkuu wa chama cha madereva Tanzania TADWU, na pia naye mgeni mwingine Cosmas Misalaba, yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha TADWU, hawa Tanzania, chama cha madereva Tanzania. Wako hapa tukizungumzia taarifa ya migomo. Mpenzi mtazamaji, nikiamini kabisa umefuatilia vyombo vya habari jana na siku ya nyuma, madereva wakiwa wanalalamikia na kutoa tamko kwamba ifikapo Jumapili ya mwezi huu 9 Agosti watasitisha huduma za usafirishaji, yani kazi ya uendeshaji magari itakoma. Lakini nikasema hapana, ni vema nikuite wewe kwa sababu kipindi hiki ni cha wewe Mtanzania na wao ni Watanzania. Tuweze kuzungumza kwa upana kwa nini wanaelekea huko. Nakumbuka walifika hapa kutumia kwamba mambo yamekwenda sawia, yamekuwa mazuri. Je, inakuwaje? Wamefikia wapi? Basi fuatilia kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho kipindi hiki. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Okay, nimeoneni jana kwenye vyombo vya habari ikiwa pamoja na Channel 10 hapa wakirusha habari hii kwamba mnakwenda kugoma kuanzia tarehe 9 ya mwezi huu, kwa maana ni kama wiki moja kutoka hivi sasa. Naomba tuambie kitu gani hasa, kwa sababu nakumbuka ulifika hapa ukanionyesha, tukashikana mkono kwamba mambo yamekwenda vizuri sana.
Sawa sawa.
Ukadiriki kuishukuru hata Channel 10 kupitia vipindi ambavyo naviongoza hapa kwamba imechukua nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba imepata mikataba, chama kimesajiliwa na bashasha nyingi. Sasa imekuwaje sasa? Nini kimetokea hapo? Hii ndoa hii imekuwaje? Nini nani mkorofi hapa? Karibu.
Asante sana Bwana Kilala. Mimi labda nishukuru TV, vyombo vya habari kwa kufuatilia swala hili. Swala hili limekuwa ni gumzo kama masuala ya kampeni za uchaguzi. Lakini niseme kwamba sisi ni Watanzania, tumezaliwa Tanzania, mbinu na ujanja wa Watanzania tunafahamiana. Tarehe 21 mwezi wa 6 tulikaa kikao ambacho mimi naweza nikasema kwamba kwetu kilikuwa ni cha mwisho, kwa sababu ndipo tulipopata mkataba. Na mkataba huu ulitarajiwa kuanza tarehe 1 mwezi wa 6. Lakini nje ya ule mkataba, nadhani nilizungumza hapa Channel 10 kwamba vilikuwa vimebaki baadhi ya vipengele kushughulikiwa, ikiwa ni sehemu ya posho za safari ndani na nje ya nchi pamoja na mshahara, kwa sababu haiwezekani tukazungumzia swala la mkataba bila kujazwa kitu ambacho kinakuwa malipo yake. Kwa hiyo hili lilikuwa limebaki. Lakini tangu tumetoka pale, cha kusikitisha sana, wamiliki wamekuwa wakiendelea kutumia mikataba ya zamani. Kibaya zaidi, pamoja na kutumia mikataba ya zamani, Wizara ya Kazi ni sehemu ya kamati tulionayo katika ile tume ya Waziri Mkuu. SUMATRA ni sehemu ya kamati tulionayo katika ile tume ya Waziri Mkuu. Hawa watu wameendelea kupokea ile mikataba ambayo tulikuwa tumeikataa. Sasa tunayo mashaka kama wanaendelea kupokea ile mikataba tuliyokuwa sisi tumeikataa kwa sababu haikuwa na ubora. Leo tukisema tunautumia mkataba huu mpya tulionao, dereva ameshaingia mkataba mwingine wa mwaka mmoja. Huoni sisi kama chama na kama viongozi tutaonekana hatuna busara mbele ya wanachama wetu? Tumeandika barua. Maana jana nimemsikia mmiliki mmoja akisema, akiongea kwa njia ya simu, lakini hakutaka kutaja jina lake. Basi kama hataki kutaja jina lake wala hataki kujitokeza, ni jambazi. Kwa nini hataki kusema? Na kama si msemaji, alisemaje? Kwa hiyo tunasikitika kwamba nchi yetu imekuwa inasababisha matatizo. Bwana Kilala, kwa nia ya dhati nilifika hapa kwa imani niliyokuwa tumetumwa sisi na wanachama wetu. Nikasema sasa hapa tulipofika, kwa sababu chama kimepata meno, chama kimepata usajili wake, kinayo haki ya kuwatetea wanachama wake kisheria. Na hii ndio sababu ya kuwa na chama chetu cha wafanyakazi Tanzania, kwamba iwe sehemu ya chama hiki kuzungumza na serikali. Serikali yetu imekuwa inakwenda tofauti, na hasa watendaji. Siwezi kusema serikali, nasema watendaji.
Labda swali langu kwangu ni kwamba ni tayari sasa mna chama ambacho kimesajiliwa kisheria na taratibu ya chama ili kuweza kwenda kwenye mgomo lazima kuwe kuna mgogoro, na mgogoro wake una muda wake na namna gani mgogoro huo umeshughulikiwa.
Na sawa.
Sasa ni mkiwa ndani ya chama mmechukua hatua gani za kwenda kama mjagoma ili mtakazo kwanza mgogoro mwashirikishe watu ambao wanasababisha shida na hatimaye mpatie hatua ya, kwa sababu mgomo ni sema mwisho kabisa.
Na mimi labda Kilala nikwambie neno moja.
Hatua zipi mmefanya? Ndio.
Tumekwenda kwenye ofisi zao kuwaomba tukae kwenye mazungumzo, Lakini mbali ya hayo yote tumeandika barua kwa mwenyekiti wetu ambaye ni katibu mkuu wa uchukuzi, na jibu likaja kwamba tunamsubiri Mama Kabaka atoke bungeni, atoke jimboni. Sasa tutaendelea kumsubiri Mama Kabaka anatafuta kula, wakati watu wangu wako Zambia wanalia. Leo ni mwezi wa 3. Bwana Kilala, wananipigia simu, silali, nimekuwa katika shoko, wanapiga simu wanalia, na sisi viongozi tunalia. Huwezi ukaamini kwamba leo tumekesha. Lakini nikitaka kukuuliza, sisi ni chama kichanga sana, chama cha wafanyakazi kimeingia tarehe 26 Juni. Hebu tuwazungumzie COTU, chama cha walimu wafanyakazi. Chama cha walimu wafanyakazi kimewahi kutangaza mgomo. Kuna nchi gani duniani ambayo imebariki kwamba mgomo huu ni halali? Nchi gani? Hata kama tungekuwa tumefuata taratibu, ni nchi gani? Kwani kamati hii tuliyokuwa tunakaa haikufuata taratibu? Tunazo minutes za vikao zimejaa hapa. Kitu gani ambacho tukufuata? Kwa hiyo nataka Tanzania na Watanzania waelewe kwamba wapo watu wanaosababishia matatizo, sio sisi. Bwana Kilala, wewe ni shahidi. Kwa mara ya mwisho tunaumaliza mgomo hapa, nilikuwa na naibu waziri wa kazi na ajira Bwana Makongoro Mahanga, tukapeana mikono hapa, tukaenda tukaumaliza mgomo. Tukasema twende kwenye meza ya mazungumzo. Sasa tunakuwa tunakaa kwenye meza ya mazungumzo, meza ya mazungumzo, meza ya mazungumzo, mwisho wake meza zinavunjika na viti vinakwisha. Maana kila leo twendeni kwenye meza ya mazungumzo. Kila leo twendeni kwenye meza ya mazungumzo. Jana nimemsikia mmiliki anasema kwa nini wasiandike barua kwenda kwenye kamati? Ipi? Sisi hatuna kamati ya rufaa. Ipi? Maana kamati inayokiuka utaratibu ndio hiyo tuliyokaa nayo. Wizara ya Kazi ndio hao tulionao, na ndio wanaogonga muhuri na kuidhinisha kwamba mkataba huu umepitishwa.
Hebu naomba nisaidie kwamba kuna magari ambayo yameisha ile vibali ambavyo kuna SUMATRA.
Na ya SUMATRA
Ili wapate vibali vipya wanatakiwa kuwa na mkataba ambao mkataba huu ni kati ya dereva na mwajiri.
na mkataba ya na
Sasa huyu dereva ameingia vipi huu mkataba? Amekubali vipi kusaini huu mkataba wakati mkataba ni wa zamani?
huwezi ukaamini Bwana Kilala, tunazo orodha ya kampuni ambazo zimeshapewa SUMATRA na madereva wa kusaini mkataba, na wako tayari kuzungumza kwamba tunashangaa SUMATRA zimekuja stika za SUMATRA, lakini sisi hatuna mkataba. Achilia mbali hiyo, tunayo kesi Wizara ya Kazi na SUMATRA imewahi kwenda kuchukua SUMATRA ikaweka stika, wale madereva wakajitoa muhanga kutupigia sisi, tukawachukua Wizara ya Kazi, tukawachukua SUMATRA mpaka kwenye yadi ya ile kampuni, na mmiliki wa kampuni ile akakiri kwamba kagushi, lakini hakuna kesi mpaka leo. Hawajasaidiwa chochote. Watu wanafanyishwa kazi, wamiliki hao wanagushi mikataba. Hivi tunavyozungumza Bwana Kilala, kuna watu na kueleza wako Zambia wananipigia simu madereva wanalia. Nimewahi kuzungumza hapa, kuna madereva wanakwenda Dar es Salaam tu Arusha 7500, makampuni yako Dar es Salaam na tuliyataja kwenye kamati. Inauma sana Bwana Kilala, inauma. Na kama ulinisikia nilizungumza wazi, na leo nazirudi kuzungumza Watanzania wanielewe. Kama ni mashtaka, mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kwenye geti la mahakama ya Kisutu saa 12 asubuhi. Watanikuta pale, wasinitafute. Tumechoka. Na kama ni gerezani watanikuta Segerea getini na wasubiri. Tumechoka. Lawama tunazopata kwa madereva ni kama vile tumehongwa, tumepozwa, tumenyamazishwa, kitu ambacho sio halali.
Tumsikie.
Naam, achilia mbali nimalizie. Bwana Kilala, tunachokizungumza mbele ya Watanzania na Mwenyezi Mungu atusamehe. Wamiliki tunazo evidence hapa. Bwana Kilala, hizi ni evidence za Takoboa, wamiliki wa daladala wameainisha kupunguziwa gharama za uendeshaji serikalini. SUMATRA hawakutushirikisha madereva, serikali haikutushirikisha kutuuliza, wala TRA haikupitia kujua kwamba tunalipa kodi kiasi gani, kama kweli tunalipa mishahara hii. Hapa wamesema wanalipa madereva wa daladala 700,000, wamiliki wa daladala mkoa wa Dar es Salaam. Hawa wanaopiga kelele kila siku ambao wanajifanya ni wazungumzaji wamiliki wa mabasi wameiomba serikali iwapunguzie gharama za uendeshaji, wanatulipa madereva 900,000. Sasa kwa evidence hizi, kwa ushahidi huu, kwa muhuri walioweka na sahihi yao, tuna sababu gani ya kuwabembeleza?
Naomba tufafanulie kwamba wameomba gharama zishushwe za uendeshaji kwa sababu wana
Naam,
Waongezewe nauli.
wafanyakazi ambao wanalipa mishahara 700,000 wengine kwa 900,000.
700,000 kwa 900,000. Naam, kwa milioni 700,000 wameainisha gharama zao hapa, na hii ni tangu mwaka 2010.
Na
Kwa hiyo tangu mwaka 2010 kumbe sisi tulikuwa tunalipwa 700,000. Madereva wangu wa daladala walikuwa wanalipwa 700,000. Madereva wetu wa mabasi walikuwa wanalipwa 900,000.
Madereva wetu wa malori walikuwa wanalipwa milioni tangu mwaka 2010. Kila mwaka wamekuwa wanaandika barua na serikali inakubali. Wanaambiwa hebu orodhesheni gharama zenu ili tuone kama kweli tuna uhakika wa kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli zenu.